Unaingia bandani unakutana na vifo, kuku wako wamekufa ghafla, na mara nyingi sana unakuta kwamba hawa kuku hawakuwa na dalili yoyote ile ya ugonjwa, lakini ni ghafla tu wamekufa, na walikuwa wanakula vizuri, kila kitu walikuwa safi kabisa, katika hali nzuri kabisa, lakini ukiingia bandani unakuta wawili watatu wamekufa. Na mara nyingi sana ukiwaona unakuta wamekufa, wamerudisha miguu nyuma kama hivyo, na mabawa yamelegea kwa mtindo huo. Yaani kuku wengi ambao wanakufa ghafla huwaga wanakuwaga wamenyosha miguu kwa nyuma, wamerudisha miguu nyuma. Kwa hiyo vifo kama hivyo ndivyo ambavyo tunavizungumzia hapa. Na sana sana kwa idadi kubwa sana wafugaji wengi sana huwaga wanakumbana na hivi vifo kati ya wiki la pili na wiki la tatu. Japo kwa kawaida hivi vifo huwa vinatokea siku ya tatu baada ya vifaranga kuanguliwa mpaka wiki la 12 pale. Wapo wafugaji wengi sasa kwenye broiler huku unakuta kuanzia siku ya 4 mpaka kuendelea hapo mpaka wiki ya tatu vifaranga wake wanakuwa wanakufa sana. Yaani kuna mfugaji mmoja kwa mfano nimeshakutana naye, yeye vifaranga wake ni broiler, anafuga ni wiki ya tatu, lakini ameshapoteza vifaranga kama 40 hivi kati ya vifaranga 100. Kwa vifo hivyo hivyo vya ghafla anashindwa kabisa cha kufanya, afanye kitu gani. Sasa kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea vifo vya ghafla, na mara nyingi sana huwa vinatokea kwa broiler. Broiler ndio wanaongoza kwa vifo vya ghafla, wanafuata kuku chotara, na kuku wa kienyeji ni mara chache sana, lakini hasasa kwa wale wafugaji wa broiler. Sasa sababu ambazo zinapelekea vifo vya ghafla, sababu ni inaweza ikawa ni wale wazalishaji. Kuna baadhi ya batch mnaweza mkachukua mkaagiza, lakini wote mkawa mnakumbana na vile vifo, kwa maana kwamba wale kuku wazazi ambao wametotolesha ile batch ile palikuwa pana shida kidogo, uangalizi wa kule, ndio maana unakuta vifaranga wenu mara nyingi sana wanakufa. Na sababu nyingine ni sababu ya jinsi ambavyo wewe unawamanage wale vifaranga, jinsi ambavyo unawachunga wale vifaranga, hasa hasa kwenye kuwalisha, kwenye masuala ya mwanga, unawekea mwanga muda gani. Hilo sababu na yenyewe huwa inapelekea vifo vya ghafla. Lakini sababu kubwa ambayo inasababisha kutokea kwa hivi vifo ni ukuaji wa haraka. Ukuaji wa haraka hasa kwa broiler. Yaani kuna grafu maalum kuku inatakiwa akifikisha wiki moja awe na uzito gani, kuna grafu ni wiki mbili inatakiwa awe na uzito gani, wiki tatu inatakiwa awe na uzito gani, au wiki nne inatakiwa awe na uzito gani. Sasa mara nyingi huenda kwa sababu za chakula au sababu za mazingira au booster ambazo tunatumia, unakuta unapitiliza ule uzito ambao umekusudiwa kuku inatakiwa awe nao. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho pale huwa kinatokea ni kwamba yule kuku anashindwa, yani moyo wake ule jinsi tunajua kabisa moyo ndio unasukuma damu kupeleka sehemu mbalimbali za mwili wa kuku, unakuwa unashindwa kupampu damu vizuri ikaweza kufika baadhi ya maeneo. Na pia mapafu yake yale yanakuwa yanashindwa kuingiza oxygen vizuri, yani kusupply oxygen vizuri kwenye ule mwili wa kuku, kwa sababu uzito na mwili ni mkubwa kuliko hivyo vitu. Yani ni sawasawa na wewe una pampu maji masafa marefu, lakini pampu unaotumia ni ndogo. Ndio hilo tatizo pia huwa linawakumba. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo nitawaelekeza kwenye hii video ya msingi kabisa, na nina uhakika ukitoka hapa utakuwa na uwezo wa kuzuia hivyo vifo kwa zaidi ya 100% kwa sababu wafugaji nina shuhuda kwa muda mrefu, ni zaidi kama ya miezi miwili hivi nilipata hizi kesi, nikawaunga wafugaji kwenye kundi letu la namna bora ya kufuga vifaranga. Lile tatizo halikurudia tena. Na kitu kizuri ambacho niligundua ni kwamba kuna batch moja ilitokea ya namna hiyo kwamba vifaranga walikuwa wanakufa kwenye ile batch, lakini wale wafugaji ambao walikuwa kwenye kundi letu hawakuweza kukutana na hicho kitu kwa sababu ya namna ambavyo tuliwaelekeza ya kuwafuga vifaranga wenye namna hiyo, vifaranga wa mtindo huo. Kwa hiyo nawe nakushauri ujiunge kwenye kundi letu la ufugaji, unaweza ukaepukana na vitu kama hivyo, au unaweza ukanunua vitabu vyetu. Tunavyo vitabu viwili, kitabu kimoja ni Safari ya Ufugaji.
Hiki kina kanuni bora sana kwenye chakula, namna ambavyo unaweza ukawachanganyia kuku wako chakula. Unajua tutakuja kuona hapa ili tatizo pia huwaga linasababishwa na ulishaji chakula kile kisipo balance vizuri, basi unakuta kuku wako wanakufa ghafla. Kwa hiyo ukitumia kanuni ambazo zipo kwenye kitabu chetu pia utapunguza hilo tatizo kwa asilimia kubwa. Lakini pia tunacho kitabu cha tiba za asili. Yaani hivi vitabu ni muhimu sana jamani. Kwa mfano leo hii tiba zote ambazo nitazizungumzia hapa utakuta zinagusa hivi vitabu. Kwa hiyo mtu mwenye hichi kitabu kwa namna moja au nyingine ninaweza nikasema anaweza akawa amepunguza hatari ya kupata vifo vya namna hii. Sasa nimeshawaelekeza sababu ambazo zinapelekea kuku kufa ghafla. Kuna sababu nyingi sana, lakini sababu nilizowaelezea ni za msingi kabisa kwa nini kuku wako wanakufa ghafla. Sasa tuje ni namna gani unaweza ukacontrol ukalifanya hili tatizo lisiwe linatokea. Ikumbuke kwamba hawa kuku wanakuwaga hawana dalili yoyote ile ya ugonjwa. Yaani hawakuonyeshi dalili yoyote ile ya ugonjwa. Ni bora kuku ukamwona labda anaharisha damu, utajua kabisa huyu ameshapata coccidiosis. Kwa hiyo utatafuta namna ambayo unao uwezo wa kumtibia. Dawa zipo za coccidiosis. Sasa hawa kuku mara nyingi huwaga wanakufaga ghafla, hawakuonyeshi dalili yoyote. Labda ukiona leo umekuta wawili, watatu, wanne, ndio utakuja kugundua kwamba humu kwangu kuna hili tatizo. Sasa ngoja nianze kugusia kwenye hichi kipengele cha kuku kukua uzito ambao umepitiliza. Hii kwa namna nyingine naweza nikaita ni kama vile kuku wanakuwa wana pressure. Ndio maana ikitokea mazingira ya kwamba kuku wakastuliwa kidogo unakuta kwamba wamekufa. Sasa namna ambavyo unawarisha kuku wako ndio mara nyingi huwaga inapelekea hii shida. Kwa mfano mdogo tu ninaweza nikasema wafugaji wengi sana ni kama vile finisher wameshasahau vile. Mara nyingi sana unakuta mfugaji kuku wake muda ambao ilitakiwa atumie finisher unakuta bado anatumia nini? Anatumia grower. Sasa pale unakuwa unamzidishia yule kuku uzito, kwa hiyo unamzidishia mwili, ukubwa sana wa mwili, kwa hiyo itamfanya aweze kufanya nini? Aweze kupata vifo vya ghafla. Lakini pia ukiachana tu na hiyo ya kwamba ukuaji wa haraka, je, kifaranga ambaye ni wa siku 3 unakuta siku 3, siku 4 wanaanza kufa na wenyewe. Hata chakula chenyewe kuwalisha vizuri hujawalisha, lakini tayari wanakufa. Sasa hapo mara nyingi sana huu ugonjwa huwaga unatokaga kutoka sehemu ambayo umewachukua hao vifaranga. Na tiba yake kubwa ambayo tunaizungumzia hapa ni kitunguu saumu. Sasa hiki kitunguu saumu kinakuwaga kinamchanganywa na vitu vingine, utanisikiliza vizuri hapo baadaye. Wewe sikiliza hii video mpaka mwisho. Sasa hapa nataka nizungumzie umuhimu wa kitunguu saumu ili iweze kukusaidia, ili ujue kwamba kwa nini natumia kitunguu saumu. Kwanza kitunguu saumu mara nyingi huwaga kinapunguza mafuta kwenye mishipa ya damu. Umeona? Yaani kazi kubwa ya kitunguu saumu ni kupunguza mafuta kwenye mishipa ya damu. Hata kwa wale ambao mnaumwa pressure nimewaibia hiyo siri. Sasa kitendo cha wewe kupunguza mafuta kwenye ile mishipa ya damu, basi unaruhusu kazi iwe nyepesi sana kwa kuku, moyo kuweza kusukuma damu na kufikia maeneo mbalimbali, yani ni ya mwili, hasa hasa kichwani. Kuku muda mwingine unakutaga kama wakistuliwa hivi wanapiga piga sana mabawa, ni upungufu wa oxygen kichwani. Kwa hiyo hata kusafirishwa kwa oxygen kufika kichwani, kufika kwenye miguu, sehemu mbalimbali za mwili inakuwa ni rahisi sana endapo utatumia nini? Kitunguu saumu. Na kitunguu saumu kazi nyingine kinafanya, huwaga kina balance joto la mwili sambamba na pilipili, na yenyewe inafanya kazi hiyo hiyo kubalance joto la mwili kipindi ambacho mwili labda unataka ushuke kiwango cha joto la kawaida ambalo inatakiwa liwe kwenye mwili au kinapanda sana, basi chenyewe huwaga kina balance sambamba kikiwa na nini? Kikiwa na pilipili. Lakini pia huwaga ina boost hali ya moyo kuweza kusukuma damu vizuri au kuweza kusukuma damu kwa nguvu. Kwa hiyo kitunguu saumu ni muhimu sana kwenye kushughulika na hayo mambo. Nadhani Hapa nimesha wafungua kitu kwenye kitunguu saumu. Sasa mchanganyo wetu haitakiwi ukose kitunguu saumu. Kwa hiyo sasa utahitaji kuchukua kitunguu saumu kimoja. Hiki kitunguu saumu walau kiwe kina kama gramu 100 hivi. Utachukua pilipili. Nadhani nimeelezea issue ya pilipili hapo ndani, unaifahamu vizuri. Utachukua pilipili kama 5 hivi, walau zifike kama gramu 70 au 80 hivi. Utakuja utachukua tangawizi. Sasa kwa nini nahitaji tangawizi? Jamani, vifaranga wengi pia hasasa wa broiler, kuna makampuni ambayo sio vizuri nikayataja hapa. Vifaranga wake wakifikisha siku ya 4, mara nyingi sana waga naonaga waga wanapataga mafua. Siku ya 4 tu waga wanapata mafua. Ndio maana pia nakushauri kwenye huu mchanganyo weka na nini? Weka na tangawizi. Tangawizi na yenyewe iwe kama na gramu 100 hivi. Halafu utachukua na majani ya mpapai. Kwa nini nayataja majani ya mpapai hapa? Kwa sababu muda mwingine waga unakuwaga ni ukosefu wa vitamini vizuri. Sasa majani ya mpapai yenyewe huwaga yanakuwaga na vitamini kwa wingi, lakini pia huwaga yanasaidia mmeng'enyo mzuri kabisa wa chakula, na kama chakula kitameng'enywa vizuri, manake virutubisho vitaenda sahihi. Na kama hili tatizo limekuwa kubwa sana shambani kwako, basi inatakiwa usiwape chakula kile cha pellets. Pellets ni kile chakula chenye punje punje. Wapatie chakula ambacho kipo katika mfumo wa mash. Mfumo wa mash ni mfumo wa poda kama unga hivi. Kwa nini nasema usiwape pellets? Kwa sababu pellets muda mwingine, pellets ni huwaga zinatumika sana sana kunenepesha kuku, sana sana kunenepesha kuku. Lakini kitu kikubwa ambacho naweza nikakwambia, kwa sababu najua huenda umesikiliza hii video ukaanza kuogopa kuwalisha kuku wako ili wanenepe sana. Hapana jamani, sisi tu hapa shambani tunawalisha kuku ili wawahi kunenepa, ili tuwahi kuwauza wapate uzito mkubwa. Lakini siri kubwa ni matumizi ya kitunguu saumu, kitunguu maji, tangawizi, pilipili pamoja na majani ya mpapai. Ukichanganya huu mchanganyo usiwape kila siku. Huu mchanganyo kwa wiki unaweza ukawa unawapa hata mara mbili, mara tatu, kuanzia siku ya 4. Yani tokea siku ya 4 tu vifaranga wako wamefika bandani kwako, uanze kuwapatia huu mchanganyo. Sasa broiler utakuja kunishukuru hapa. Lakini usije tu kunishukuru hapa, utakachokifanya basi jiunge na kundi langu la WhatsApp, utaendelea kupata vitu vingi sana kule. Lakini sijakwambia ile michanganyo niliyokutajia huko unachanganya na maji kiasi gani. Utachanganya na maji lita 10. Kabla sijawaaga wafugaji wenzangu, wapambanaji wenzangu, jamani, mimi napenda sana niwashauri. Nilishasema kwamba vitu vya muhimu sana nitakuwa naviweka mwishoni kabisa kwa wale ambao wanasikiliza mpaka mwisho wa video zangu, basi wanakuwa wanafaidi. Na washauri sana jamani, tumieni tiba za asili. Mimi nimetumia tiba za asili, lakini pia nimetumia kwa muda mrefu sana nimetumia tiba za dukani, hizi ambazo wanaziuza kwenye maduka. Zipo tiba zinafanya kazi vizuri sana, lakini kuna kitu kikubwa sana cha tofauti sana ninakiona kutoka kwenye tiba za asili ambacho kina pelekea kwa kuku wetu. Yaani ukiwa unatumia tiba za asili hutakuwa unalalamika kama ambavyo wafugaji wengine wengi wanalalamika. Na kushauri sana tumia tiba za asili. Unaweza ukapata soft copy ya kitabu chetu kwa shilingi 10,000.